Mashabiki wa Muza Boy Dash 9, nimekuja tena kwenu kuwaletea clip kali 10 zilizokuwa katika mfumo wa mtiririko kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Clip ambazo zimetengenezwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa 7. Tena clip ambazo tunaweza tukafunga nazo mwaka, pengine isiwezekane kupata clip kali tena kupita hizo. Lakini bado tunajitahidi kufanya mambo mazuri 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 mazuri, siku sio nyingi hapo tunaweza tukaachia kazi nyingine. Na pia tukiachia kazi yetu ya mwanzo ya ZALI LA MENTALI, ila nisikuchoshe. Basi endelea kuenjoy clip hizi ambazo zimeunganishwa katika mfumo wa namba 1 mpaka namba 10. Shukrani sana. Usisahau kusubscribe channel yetu, tunakuamini kama unavyotuamini. Sasa anko, nimekuita hapa, kuna kazi yangu nataka unifanyie.
Kazi gani?
Kuna mchumba pale bondeni pale. Amesema anikubali mpaka ajue sifa zangu zote.
Sifa zako tu.
Ehe, sasa wewe ndio unataka unifanyie hiyo kazi.
Umefika. Sasa hapo kunipe 50 tu mke ndani.
Yaani hadi mimi anko hapo unifanyie hela.
Asifanye hivi. 40 tu mke ndani ila atakuwa mkali mkali. 40 tu.
Wewe anko mimi nisaidie. Utakuwa unakuja kula hata makoko nyumbani, sawa?
Ah, kazi ya ndugu hizi.
Wewe nisaidie.
Mshahara ukoko.
Wewe nisaidie mjomba, usiwe na roho kwa nini, sawa? Inaita. Unataka umjazie kweli kweli, sawa? Halo Ashura. Ndo nipo naye hapa rafiki yangu wa karibu sana ambaye nilikwambia. Atakwambia kila kitu kuhusu mimi. Hapo hapo.
Hello mke wangu. Mke wangu. Hello shangazi. Ucheshi jadi yangu mzima.
Narudi nenda. Mama moja narudi.
Abi mzima. Ah, kijana amepoa, kijana mtu wa maana kabisa, mtu wa maana kabisa.
Kumekucha, kumekucha.
Akuhusu mademu, mademu wote mpige chini, ana mademu wawili tu.
Viewers, apologize. I'm
Akuhusu kugonjwa, kuumwa. Anaumwa ukimwi tu, ukimwi tu. Ana kingine, wengine wote mpona pona. Kama gono ampona jana, ajuzi, kaswende ndo ampona jana.
Anko, unafanya nini?
Anko anauliza kuhusu UTI. Hivi ushapona?
Pona wapi mnige simu yangu?
Mwanangu. Ah, tumezunguka sana lakini mimi naamini nyumba hii.
Ah, unyama.
Ah, kwa hiyo hapa chumba tutapata.
Kwa hapa mwanangu, hapa uhakika hapa au si?
Yaani hapa mwanangu uhakika hapa kwa mzee mmoja yule Mpemba yule mwanangu yule. Ah, lazima mambo tutapata hapa.
Ah, Mpemba. Kama kweli.
No.
Ah. Njoo shehe wangu.
Njoo shehe kwanza da. Na kwa jinsi tulivyohangaika babu, sio poa.
Mjengo ni mjengo.
Habari.
Oh, safi shehe wangu.
Salamu alaykum.
Vijana.
Eh.
Wa alaikum salam, kwema? Mmeshindaje?
Ah, safi kabisa.
Ehe, sasa labda umetuambia hapa ndo kwa shehe hapa tunaenda tukapata chumba sasa.
Mnataka vyumba?
Tunataka vyumba msee.
Vyumba vipo na pia vya kutosha.
Ah.
Kwa hiyo labda mlikuwa mnahitaji vyumba vingapi?
Ah, si hapa tutaka chumba kimoja tu hapa bwana.
Kimoja tu maana sisi ni wauni yani tunaishi pamoja wote.
Eh, akatoka pamoja kabisa.
Mnaishi pamoja? Lakini kawaida tu kwa sababu hata kulikuwa na nyumba yangu ile ya kule niliwapangisha watu wanne kama sikosei chumba kimoja. Kwa hiyo chumba kipo tena sio kipo, ni vipo. Kwa hiyo nawasikiliza tu, kwa mna bei gani?
Ah, sasa ustazi, mimi nilikuwa naomba kuuliza hapo yani chumba utatupangisha kwa shilingi ngapi?
Chumba. Kwa ninyi matajiri?
Ah, si maskini tu, yani nataka tu yani kifea yani.
Hii nini? Kama vidole.
Nyinyi mnashangaa kuhusu vidole? Wale vijana wanne hapo hapa nikawapa mkono mzima huu wakati yane. Kawaida tu.
Wa, kweli hapa nini sehemu nzuri?
Sasa
Haina shida, shehe wangu ana taabu.
Ah, basi sawa shehe, haina.
Basi hilo sio swala. Kwa hiyo naomba tuingie ndani hapa nikaoneshe vyumba, lakini kabla hatujaingia ndani naona kama hapa nawasha nikune kidogo hapa. Basi haina tabu. Twende.
Wewe. Unasikia tu mwanangu ulionifuta lile?
Ah, nimeliona mwanangu, mimi nikajua hoja aliona, kumbe umeliona.
Futa gani? Futa gani?
Ah, ana chumba hapa.
Umpemba huyu mwanangu.
Futa gani?
Kwenye hapa chumba hakuna.
Yaani kadaba mimi nilivyoona tu wewe kama vipi mimi nilijua huyu bahasha.
Mashehe.
Muda mrefu tu nimeona.
Mbona mnakuwa na wasiwasi hivyo?
Kwa staili hiyo shehe utupati bwana wewe.
Sio wangu samahani.
Bahati yenu mmepona.
Oda mwanangu ajili ya misati mwanangu bwana, misati sio kama zamani Sasa mwanangu wewe.
Nini?
Mvua kelele.
Oa vipi baba Simeni?
Ah, oya, vipi mwanangu?
Vipi mwanangu? Kama kawaida.
Kama kawaida
Fresh.
Na
hapo wenyewe hapo
Oh
sana au sio?
utawala.
mwanangu tambo hapa nauza shilingi 10 tu mwanangu.
Ah?
Nauza.
Shilingi 10 tu mwanangu.
Tambo kazi, sio nanunua tambo mwisho wa siku unakuja kutuzimikia si mwanangu.
Kitu. Oh lipo sawa mwanangu faza ila hapo shilingi 10 tu.
Kwa 10 tu au sio?
10 tu mwanangu, mtu kifaa chake, si unajua wewe.
Ah, kwa hiyo sasa unataka kutuuzia sisi au labda tumekuja tukunadishie? Maana si mda watu elewi mwanangu.
Mimi nataka 10 tu, yote atachukua baridi, ila nataka 10 tu.
Ah, sasa umesikia?
Au sio eh?
Tusikilizie maana kuna dogo ule nani ule?
Hayo asante ujanja kuja asubuhi pale mwanangu. Oh, sasa sikia ngombe kidogo kimoja mwanangu. Siku madogo janja moja tufuata muda si mrefu, anaona kuja anatoka hapo.
Ndio.
Takuja pale mgundini pale mishale fulani hivi na mimi nitakuona kila kitu kitakapo fresh. Siku 10 tu mweku tu mwanangu.
10 tu mwanangu.
Au sio? Da basi wewe baridi wewe nenda, mimi
Basi poa bali.
Ah, basi baridi mwanangu hapo.
nitakuja hapa pia bondeni mwanangu.
Poa. Poa poa.
Oya mwanangu. Yenyewe mbala mwanangu huyo mwanangu.
Unyama kama kaboge au mshamba ule.
Yule kakanunua au kaiba ili. Mwanangu wewe mwanangu.
Oa oa mwanangu Dashi. Njoo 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 babu.
Oa. Njoo mwanangu.
Yaani najua wanangu kwa vichochoroni kama kunguni.
Ah mwanangu mimi.
Ah, mna kawaida tunajua tumepoa babu.
Kama kawaida mwanangu hapo ni.
Au vipi?
Fresh lakini.
Naona ile ile.
Mpe. Sasa sikia mwanangu kitu kimoja. Mwanangu muona ile mbala ile? Kwanza liangalie kwanza ile mbala, liangalie kwanza. Unajua.
Hiki chuma gani?
Angalia hapo mwenyewe hapo.
Hiyo kazi baba hiyo.
Kazi mwanangu au sio?
Chuma unyama mwanangu. Chuma umenunua nini mwanangu?
Ah, ile hapo sasa sikia mwanangu mimi. Yaani hapa mwanangu ile tambo nimevurugwa kinoma ni mwanangu. Ile tambo mwanangu nege shilingi 50 tu mwanangu. 50 tu.
Shilingi 50. Mwanangu mimi simu kweli naitaka hata jana tunakumbuka nilikwambia kwamba mimi nataka simu.
50 tu mwanangu ondoka nayo. Ndio.
Simu kweli mimi nataka, lakini sasa mwanangu mimi shilingi 50 sina. Mimi nitakupa shilingi 30 mwanangu.
Ah, shilingi 30, ah, shilingi 30 mwanangu utakuwa umeua mwanangu shilingi 30, babu shilingi 30.
Kisu kimoja.
Ah, utakuwa umeua mwanangu tambo mwanangu.
Shilingi 30.
Kwa sema msikilize muone, unajua?
Mwanangu yani kula shilingi 30 mwanangu. Wewe mama, wewe mimi mwanangu. Kula shilingi 30 mwanangu.
Sikilize. Sema nini mwanangu, labda vitu vingine sio vya kuweka kompeni. Mjomba si ushasema una 30,000?
Sahihi. Mimi na 30 nampa.
Ndio sasa yule mwenyewe beka akasema tuuze 10,000. 10 wewe 10 mimi umesikia?
Beka nani sasa, beka nani?
Babu, ili tambo la beka.
Ndio tambo la beka hilo.
Ah, hey.
Kaja hapa katuletea ziki.
Oa shika shika.
Oh, wasikia mwanangu. Wewe toa 30,000. Wewe toa, mimi nitajua mimi nafanyaje.
Mimi nitaka yani mazali la beka, yani mazali la beka.
Wewe toa nini wewe?
Nitakuja kuchukua mimi hata bure. Kwa sababu mimi beka mimi sinamjua mwanangu. Yaani hata bure ni mtachukua.
Ko mjomba atakununua tena utaki. Oa.
Ah, mimi mwanangu beka nitakuja kuchukua hata bure hilo.
Kuna mwanangu tuna mambo yako.
Mwanangu nyana anaondoka kweli eti tukashawaahidi.
Ah, ndoka kweli vipi mwanangu na wewe mwanangu umefeli mwanangu na wewe mwanangu.
Ah, sema mwanangu nao umeleta michongo. Ah, wewe ndio umeleta michongo hata mwanangu 10 wewe 10 mimi ndogo mwanangu.
Ah, sasa kimfano sasa ningeambia 40,000 angekubali. Ah, mimi ningechukua 20,000 na yeye unachukua 20,000.
Sema kweli hapo nimeyumba mwanangu.
Atutoboi. Ah, umeyumba eh? Umejua kama umeyumba eh?
Jaribu kuwa makini na picha. Sawa? Fedha ya mshahara niliyokuambia kwamba nitakupatia ninaweza nikaongeza kutokana na umakini wako. Usije ukaichukulia simple hiyo picha kwa sababu ni ndogo. Na ndio maana ninapojaribu kukaa kupumzika, basi hiyo picha lazima nitafutie sehemu nayo ipate upepo. Hapana.
Oh, vipi? Ah, fresh lakini.
Wapi hiyo?
Sasa bwana wewe.
Hapo umetokea wapi? Kwa hapo hivi umetokea hivi wapi?
Nimetoka hivi.
Ah, tulikuwa mshemishe tu.
Mlikuwa mshamisha?
Ndio hapo rodi hapo.
Baridi wanangu bwana, karibuni bwana, sisi tumetulia hapa tuna.
Ndio.
Kuna mazingira ya upepo nini?
Nyama nini mwanangu?
Sasa Dashi.
Nyama nini bro?
Uone picha bro. Yaani anakula kwa picha mshahara wake ndo hapo.
Sasa picha mwanangu ndo anipiga ndugu yako kwa sababu ya picha. Ndio anipiga kwa sababu ya picha.
Umeona picha inapokula upepo?
Ah, Dashi kama
Ah, nisikilizeni kwanza.
Sasa picha kitu gani baba?
Yaani umeona upepo unatoka huko? Yaani mwenyewe naupata upepo na pia hiyo picha hapa inapata upepo.
ah, sikia Dashi, sio kwa sababu ya picha
Sasa
Sasa kwanza hii picha tu, hii picha mwanangu.
hapa tunapigana pigana vibao.
mbona unagusa sasa? Kwa nini uguse? Kwa nini uguse picha?
Kama unakuwa kama unakuwa
Kwa nini uguse? Sio si picha nini?
Kwani wewe nani?
Unajua kapoteza muda sana kupiga picha na mimi.
hutaki tuje kwako bora tuambie bwana.
Mr.
Kama unakuwa hutaki sisi tuje kwako bora tuambie.
Pimbi unajua kapoteza muda sana.
Sio kama hivyo bwana, picha tu picha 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 picha.
Sio kama wewe. Mbona uko serious? Uko serious na kazi?
Kwa hiyo wewe Dashi unatukataa sisi kwa sababu ya picha hizo picha ndio nini?
Mimi namkataa kila mtu kwa niaba ya hii picha. Mimi nagombana na kila mtu kwa niaba ya picha.
Kwani huyo nani bwana huyo nani bwana?
Mimi nagombana na kila mtu.
Huyo nani bwana?
Oya, mbona uko serious na kazi?
Huyo nani? Bwana tuachia kama hivyo bwana.
Wewe onesha kazi yako.
Kazi kitu gani?
No, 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 no. Kama nilivyokuambia hapo mke wangu, hicho chanzo cha moto hapo. Tufanye utaratibu wa kuhusu mazingira ya kula, unajua? Asubuhi tena. Ngoja niangalie simu. Halo. Halo. Na
Chapati.
sikiliza kwanza Zubeda. Nisikilize. Mimi si nilishakwambia kwa mimi na mke. Mimi nimekwambia kwamba na mke hapa, usiwe unapiga piga simu saa hizi.
Mimi sasa hivi nipo zangu nimejikalia tena hapa una ndio sawa, lakini sasa mimi mwenzako mimi na mke hapo nitatokea mida fulani hapo. Niko na mama mtu hapo ninafanya fanya mazingira ya chai nini, alafu baadaye mimi nitatokea hapo, sawa? Sema mimi nikija tena mambo yasiwe mengi, sawa? Mimi nakuja hapo mara moja hapo tunazungumza mawili matatu. Na hizo shida zako nitakusaidia zote. Basi ngoja nimwahi mama mtu pale anakoka moto kwanza nitakuja.
No, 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 Kumekucha, kumekucha.
Ah, sawa.
Unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na dada yangu, dada yangu anasumbuliwa kidogo, hali yake sio fresh.
Yaani dada yako shida kuongea naye pale uje kuongea naye huku vichochoroni.
Huyu ni dada yangu, elewa hivyo.
Yaani dada yako nitakutizia mahitaji yangu yote dada yako wewe kweli wewe. Nitakuletea ngoja mama mtu hapa anakoka kwa moto, kwa hiyo ndio umenigeza hapo kukoka kwa moto asubuhi asubuhi au?
Basi twende tutazungumzia ndani. Twende basi tutazungumzia ndani.
Hamna mambo ya kuzungumzia ndani hapa, mimi sielewi chochote.
Basi hilo jembe lako, hilo jembe lako basi eka hilo jembe lako chini.
Wewe kwanza nataka unige talaka yangu. Hapa ndo cha kuweka jembe chini, naweza nikakuzibua na ujembe.
Oa meneja.
Daktari, vipi? Safi kabisa, vipi? Vipi boss? Kama kawaida.
Oa sasa meneja. Mimi ndo nimekuja na kijana hapa.
Ndo msanii wako?
Ah, huyu sio msanii pia ni dancer.
Kwa mambo yote yani huyo?
Ana dance fresh mwenyewe si umeona? Yeye mwenyewe utakubali show zake.
Kweli. Naonesha hivyo.
Tuwe serious na kazi.
Kwa hiyo kijana, unataka kuniambia hadi mapiano unaweza kucheza?
Sio mapiano tu bosi, mimi hadi rede nacheza fresh, na ukiniweka huku huku fresh kabisa.
Nimefurahi sana. Kama meneja najisikia furaha. Hadi ile unacheza? Kiboko.
Hata mimi nafurahi sana unaposema unafurahi. Sasa kijana, mpe ladha kidogo meneja.
Kwa hiyo nimuoneshe bosi sasa.
Mwaga mambo, mwaga mambo.
Si. Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hai ndege. Hai ndege.
Daïla.
Naenda kupanda ndege.
Eh, le monde part en couille.
Kijana anatisha sana. Huyu kijana anatisha sana.
Mimi naweza bosi.
Anatisha sana.
Na huku mkono kwangu uje sio kwake yeye tu.
Umeniletea mtu wa kazi kabisa. Sasa 10,000 jembe unapata. 6,000 panga mnapata. Na mvua kipindi hiki ni mwingi sana, haina haja ya kumwagilia.
Hapo hatujakuelewa, hapo hatuna haja ya kumwagilia kivipi yani?
Yaani inamaanisha muende mkalime. Maana hawezi kuniletea msanii eti naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege.
Meneja, kazi yote aliyoifanya hapa inaonekana kazi bure.
Ana msanii bwana humu. Nendeni bwana, nendeni bwana. Tunaweza kumbe oya. Oya, oya. Mtaitia mbwa bwana. Nendeni bwana, msanii wapi bwana?
Yo.
Inakuwaje blaza?
Ah, fresh.
Naona upo.
Ngoja niuangalie kwanza. Vipi unautaka?
Unataka nini blaza? Mimi nikujulie hali tu au kuna ubaya?
Hamna baya, ila kama unautaka basi haya langu mimi jicho. Oya, mwanangu njoo.
Wewe si ndio dadako?
Nani?
Wewe si ndio dadako? Kala vyetu. Oa, tunafanyaje mwanangu?
Tulia.
Sema heshima.
Tulia.
Wadau. Wewe tulia. Wewe.
Wewe. Kaa hapa kwanza.
Vipi mwanangu?
Wasiangu mzuri mmoja mwanangu. Mazingira yako angalau unaniletea nimeyasikia na habari zote ninazo.
Ndio bosi. Unaopiga huu mwili.
Sio mwili babu. Wewe vipi wewe?
Toa mkono, toa mkono.
Unakuja kishari kiheri kwanza.
Vyovyote unavyotaka wewe, ila habari zako zote ulizoongea nimezisikia.
Sikia nikwambie. Wewe mtoto wa kiume. Ushaelewa? Asa ukiniambia habari tu habari, mimi nakuwa sikuelewi. Funguka mtoto wa kiume nikuelewe, unaboboja boboja nini sasa? Hauna nikadiliwa na nimudu. Wewe ongea, mimi tunapigana pigana nini sasa?
Au sio?
Ongea.
Wajifunza kuongea dogo janja.
Ongea, mimi nakusikiliza.
Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Yule demu namfuatilia mwanangu, achana naye. Mimi natupa gharama zangu mwanangu yani. Mimi natupa gharama zangu mwanangu, mimi vyangu vinakufa pale mwanangu. Alafu nakuja kusikia habari zako sijui dogo janja sijui unajita nani sijui. Alafu oya.
Ah, mimi bado sijakuelewa. Huu mji mkubwa afu mademu hapo wengi. Sasa ukiniambia demu tu demu hapa kuna demu mmoja.
Ah, wewe jana mida saa 12 pale Nkrosholi sima demu gani?
Si chula tu ile mwanangu.
Au sio?
Si chula tu ile demu chula.
Kwa ile chula tu au sio?
Ile chula tunakanyaga tunatembea.
Ah, sasa sikia ngombe kitu kimoja mwanangu.
Yule sio demu wa kulilia wivu mwanangu.
Tulia mwana, ngoja ngombe kitu kimoja kwanza mwanangu.
Nini?
Mimi vyangu vinapotea pale mwanangu. Simona mtoto mzuri anatembea ni road ile kavile unamchukulia chula, lakini kwangu mimi mwanangu ndo vile utawala pale unajua ile. Sasa zinaletea kama watu kuja kuharibiana mwanangu, mimi nakupanga hivi.
Alafu subiri nikusitue kitu kimoja. Mimi yule demu sijamtongoza ila mwenyewe kashoboka. Na mimi yoyote anayeshoboka mimi nafanyaje?
Au sio? Au sio?
Napita naye.
Au sio?
Ndio hivyo tu mwanangu.
Kwa hiyo demu yote anashoboka anapita naye.
Ah, oh, subiri.
Oh, sikia kitu kimoja mwanangu. Nini?
Oa vipi hapo mwanangu?
Oya, tulia.
Vipi mwanangu?
Oya. Oya.
Wewe vipi mwanangu?
Oya, wewe. Wewe unaniweza mwanangu. Oya, tulia.
Tulia mwanangu, tulia.
Oya.
Wewe mwanangu.
Oya, oya, usiachie kwa dogo janja.
Wewe wewe kunimudu wewe.
Tulia.
Kwanza tulia, oya, sikia ngombe kitu kimoja.
Oa eh.
Oya.
Nyinyi mnagombea gombea nini wanangu? Mbona kama hivyo sasa?
Tulia.
Nyinyi mnagombea gombea nini?
Mnagombea gombea nini wanangu?
Nyinyi mnapiga piga kama midume ya paka nini sasa?
Mwanangu mnagombea gombea nini?
Subiri kunimudu.
Sio kuchukua kwenye mudu.
Ushanielewa sio?
Nyinyi sasa mnagombea nini sasa?
Yaani kidali chako
Sana mume wanangu mnagombana gombana ndo nini?
Mnagombea nini watoto wa kiume?
Shida nini?
Kipengele nini? Wewe tuambieni kilichotokea hapa hadi kinafanya nyinyi mnapigana nini?
Kipengele nini? Tuambieni yani kipengele nini ambacho kinafanya
Oya, sikia ngombe kitu kimoja mwanangu. Oya. Bro, sikia ngombe kitu kimoja mwanangu.
mtoto
Unajua si wote mwanangu watoto wa kiume. Na huyu mimi nimempata kiume. Unajua vile. Mimi kuna demu naishi naye mwanangu mtaani. Unajua kwa kila kitu anachotaka mimi nazingatia. Mazingira yote anayotaka mimi nazingatia. Unajua vile. Sasa nimekaa na kuja kusikia mwanangu, demu wako mbona anatoka na mtu fulani. Mimi sijachukua maamuzi. Unajua ile. Mimi nikabidi kwa nichunguze. Kweli mwanangu nikaja kuona jana jioni, unajua kwa mzee fulani pale nimetokea pale nikawaona. Mimi nikabidi nimfuate. Unajua ile. Ndio hapa nimemwona naye hapa nimwambie, oh bwana hivi na hivi na hivi na hivi kuna mazingira. Mtu wangu naishi naye, unajua ile. Yeye anataka kuniletea dharau, sijui nini, sijui nini, lawama kibao ananiletea.
Oa bro anachosema huo ni sahihi au anazingua?
Tuambie ukweli.
Tuambie ukweli hapa mama.
Anachoongea yeye anaweza akajiona kwa sahihi, lakini kwangu mimi haipo hivyo. Kwa sababu nikwambie bro, mimi boda boda, wewe mwenyewe unanijua kifupi.
Mbona bonga sasa? Bonga, mbona bonga? Changamsha basi. Watu na time zetu.
Poa, mimi boda boda, umeona? Kuna siku nimekutana na Shula akaniomba lift nimpakie, umeona? Baada ya kumshusha kaniomba namba zangu, ananiambia kesho mimi na safari, umeona? Kwa hiyo nataka wewe boda boda wangu.
Ah, baridi fupisha fupisha, unajua time making ability, unajua muda huo.
Poa, umeona? Mimi nikamchukua nikampeleka nikampa namba yangu, umeona? Akaanza kunitafuta mwenyewe, sikajaa. Mimi nikapita naye, umeona? Kwani demu maalum basi blaza?
Wakati huo unajua kama demu wa mwamba.
Hamna, mimi sijui, mimi demu na wauni wanakaa kanda kanda tu kibao, kwani sikangalao mmoja tu, kwani demu maalum basi?
Demu gani? Labda tuambie demu gani?
Sikapagawa tu.
Demu gani?
Anamjua mwenyewe.
Oh, tuambie demu gani?
Oh, namjua wewe demo, sinamjua mtaje basi.
Demo bondeni pale, sio anaitwa Zai Zai bondeni pale.
Tuambie demu gani?
Sawa, au sio?
Sasa Zai sasa inajitoshelezaje? Zai nani? Anakaa wapi?
Mtoto wa mzee Ndevu.
Oh, mtoto wa Mzee Ndevu, blaza unatembea naye. Unatembea mtoto wa Mzee Ndevu. Kwa na wewe blaza unatembea mtoto wa Mzee Ndevu.
Mimi vyangu vinakufa kweli mwanangu yani.
Uona yani vyako vinakuwa. Wewe unajua nani yangu mimi wewe?
Wewe nani?
Nakuuliza unajua nani yangu mimi?
Kweli nani wako wewe?
Haujui au sio?
Huyo ndugu yake.
Ndugu yake au sio? Oya, kwa hiyo mwanangu dada yako wewe ndo anagonganisha watu magari, dada yako anakula mali za watu. Sasa wewe au sio? Kumbe dada yako mwanangu au sio?
Blaza nisikilize. Kama nilivyokuambia kwamba kuna vijana wanaharibu dada zangu. Sasa vijana hiyo ndo hao.
Sahihi. Kwa ndo hao.
Sasa mwanangu, kumbe mwanangu dada yangu ratiba za kurudi home zimebadilika. Yaani dada yangu simuelewi jeuri jeuri, kumbe wawamba ndo ananiharibia dada yangu. Unajua?
Baridi tu wenyewe tunaishi nao tu.
Kwa hiyo unaishi na nani?
Ndio naishi na wewe hapo unasemaje?
Unaishi na nani?
Ndio naishi na wewe, usiogope babu.
Oa. Oa mwanangu.
Hapo nyewe baridi tu.
Subiri. Huyo demu mwenyewe kishanitia sala. Yaani nikwambie tu demu kishaingia ndani, katoka na vichenji vyangu.
Asala umeingia sasa tusijui sio?
Wewe
Tusijui asala
Tunaishi nao tu.
wewe mwanangu, wewe unakuwa
zako, sasa zako sijui.
Oya,
kinyonge mwanangu.
Wewe malizana, malizana.
sikia ngombe kitu kimoja. Oya, oya, sikia ngombe
Wewe
Malizana.
kitu kimoja mwanangu.
wewe subiri subiri.
Sema nini?
Oya.
Sema nini? Dada yako hapo, dada yako hapo.
Wewe ugomvi kuhusu.
Dada yako hapo, dada yako.
Wewe ugomvi na kuhusu.
Oa, mwanangu njoo.
Wewe na wewe tulia, tulia.
Oya, sikia ngombe kitu kimoja.
Wewe si ndio dadako?
Nani?
Wewe si ndio dadako? Kala vyetu. Oa, tunafanyaje mwanangu?
Tulia.
Sisi tunaishi.
Tulia.
Tunafanyaje?
Wadau.
Wewe tulia. Wewe tulia.
Oa, njoo.
Sasa mwanangu, demu wako ana sura mbovu.
Ah, mwanangu. Hapo mwanangu ejao wewe ujue.
Wewe unamuona yule demu jamani. Wewe wanaume sisi tuna moyo kweli. Sasa jamani wewe unakuwa na moyo kweli. Yaani hapa ndo kavaa vizuri, angevaa vibaya ingekuwaje? Wewe jao.
Mwanangu, mwanangu ejao. Sasa sikiliza mwanangu, ngoja tuangalie huyu hapa.
Sasa wewe uone pisa.
Mwangalie wangu anankomo.
Dada mambo. Bwana, hii mali iliyopita hapa kama unaionaje?
Ah, mali ya kawaida tu mwanangu yule.
Mali ya kawaida lakini sema kama ina asili ya dharau. Yaani mipaya hapa imefunga.
Na kama ulijua dharau ipo pale.
Baba ngoja kwanza. Oh, wewe mdada. Wewe mdada, dada eh?
Nini unasemaje? Mbona watu wengine kwa wasumbufu? Muda mwingi nakusikia ujue.
Alafu ujue Muza atakanyaga yule. Kwanza yule mdada amjui. We Muza! Muza!
Wewe mkali na nini na wewe mwanangu? Ushaniona nimesema na peace tena hapo mwanangu, nataka nilete mambo mengi.
We Muza njoo basi. Unajua nakuitia nini?
Sema dada. Tusubiri dakika yao tunakuja. Dakika 0 tunakuja.
Usichelewe na haraka zangu. Unajua unanichelewesha na mambo kibao yananisubiri huko.
Ah, sichelewi dadangu. Dakika yao tu. Yaani dakika yao nisubiri dakika yao tu. Kuna mwanangu kaniita pale. Si umesikia tena, si wauni bwana. Dakika yao nakuja.
Atakanyaga yule. Yaani wewe angeakanyaga.
Yaani wewe mwanangu nawe una roho ya kwa nini kishenzi mwanangu?
Sio hivyo mwanangu. Yaani mwanangu ungeakanyaga.
Kuya kanyaga wewe una roho ya kwa nini? Kama shemeji uniambie tu mwanangu. Isifike tena hatua hiyo hadi ya nani kukoseshana amani tena. Sijui unakanyaga nini tena baba.
Yule demu yule ana tabia matusi. Sasa ukienda pale najua ukienda tu utalosoka losoka alafu itakuwa shida. Pale sasa ukienda hiyo simu weke alamu.
Alamu.
Najua pale ukitukana tu yengea. Unaondoka pale kwa simu wewe kika sikioni ndo cha kutokea pale.
Hilo nitafanya ila kwa ustaa wangu mimi. Siwezi nikafeli mwanangu, unajua. Baridi. Sasa dada, tunaweza tukaendelea na mada yetu ambayo tulikuwa tunazungumza.
Haya, mada gani hiyo tuliokaa mimi na wewe tukaongea?
Unanisaulisha na dada, tulikuwa tunaongea hapa mawili matatu, kaniambia jina lako nani vile.
Wewe unaanza kuvuruga au unachanganyikiwa eh? Uko ulipotoka umechanganyikiwa vibaya sijui. Yaani sikuelewi kama umeachwa na demu wako huko.
Hadi hapo ushanifelisha au lakini kama vipi wewe achana na. Sasa mimi bwana nilipokuona bwana, yani kiukweli nimekuelewa dadangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tujenge mahusiano. Tena mahusiano yasiwe mahusiano ya kitoto. Mahusiano yani bonge la mjengo ya mahusiano. Yaani kiasi kwamba hadi kijiji chote kione wivu. Jinsi gani mapenzi yetu atakavyokuwa. Au hilo unalionaje labda?
Mahusiano gani unataka kujenga na mimi? Umesikia mimi fundi mahusiano au?
Jamani. Kwa najenga mahusiano, tuna ufundi wa mahusiano unatoka wapi tena jamani?
Kwanza mimi tabia zako za kishenzi shenzi simaindishi, umeelewa? Yaani hizo tabia za kiumbwa mbwa wafanyie wengine lakini sio mimi. Kwanza nataka kujenga mahusiano na mimi, una hela kwanza?
Habari za hela tena umekuwa mrembo kibubu. Mimi bwana nimekufuata hapa tuje tunabali nani maisha bali na nini habari ya hela tena kumbe umekuwa mrembo kibubu. Au kavi bwana basi bachana na hayo mambo bwana. Au unasemaje?
Yaani siku nyingine ukiona kama huna mada maalumu usinisimamishe bu. Yaani usinichanganye kabisa.
Ngoja dada, ngoja. Simu inaita. Mkali umenisave mimi. Halo. Unaweza kaenda tunaongea na simu. Halo. Nitakuja hapo muda si mrefu.
Vipi dogo, matatizo naweza eh? Wewe nishakwambia hela yako nakupa kila siku ukiniona huku mara huku na dai dai vipi? Matatizo naweza eh? Eti sasa sikiliza. Mimi mambo ya kijinga jinga mimi sitaki. Nishakwambia hela yako nakupa wewe nini? Wewe kausha. Mimi matatizo naweza afu mimi nishavurugwa kitambo tu ndugu yangu yani. Sasa ukiniletea habari zako za kijinga jinga mimi nakupasua dakika chapu tu sawa?
Blaza, lakini sina kudai hela yangu. Mambo ya sikukuu mwenyewe hata nikatumie blaza. Sasa utaona unanikunja kunja ndo maisha gani hayo? Wewe nipe tu pesa yangu bwana.
Hey, kuna nini hapa? Jamani, mmekosana nini tena hapa mpaka mnanyongana nyongana kutaka kuchana nguo saizi bila sababu? Kuna tofauti gani imetokea hapa?
Sikia shehe nikwambie. Huyu blaza mimi namdai pesa yangu na ni muda mrefu tu nimemkopesha, au sio? Kwa hiyo mimi nataka pesa yangu afu yeye ananiletea michongo ya kuniza, yani ananikamata kamata hata kunipiga kisa pesa kwangu mwenyewe. Afu ananiambia sema tatizo naweza, sema tatizo nini? Kwa hiyo shehe, wewe sio unanisaidia vipi wewe?
Sikia blaza. Umeona? Huyu mimi ananidai kweli, umesikia? Sema udogo huu matatizo hayawezi. Unajua kuna udaiji na kuna udaiji fujo. Huyu anadai fujo afu anachukulia mimi ananiweza, anachukulia mimi kolo. Umeona? Wakati mimi nishavurugwa nini kitambo. Sawa ananidai. Ila anachukua nini nini? Ananiweza afu matatizo hayawezi dogo.
Kwa hiyo huyu matatizo hayawezi, lakini matatizo unaweza.
Au unanichukuliaje mimi?
Unanichukua kama huyu. Mimi matatizo nayaweza vyovyote vile.
Una uhakika matatizo unayaweza?
Eh, nayaweza.
Unaweza matatizo?
Ndio.
Haya, basi inshallah endeleeni.
Afu dogo ngoja. Kwa hiyo hapo shehe unafanya nini sasa?
Ninatayamam nimwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba matatizo unayaweza. Si umesema matatizo unayaweza?
Kumekucha, kumekucha.
Ah, hamna shehe bwana, usifanye hivyo bwana, hamna shehe bwana. Ah.
Mbona unanichanganya kijana wewe? Matatizo unayaweza hauyawezi? Niambie moja tu.
Shehe wangu niyaweze wapi matatizo? Hivi unavyoniona mimi kweli nayamudu matatizo mimi? Kauli tu za vijana hizi, sinajua tena muda mwingine mdaiwa ana fujo ndugu yangu. Shehe mimi siyawezi matatizo shehe wangu.
Kwa hiyo matatizo hauyawezi.
Siyawezi mimi wallahi shehe wangu, haki ya Mungu tena siyawezi mimi matatizo.
Sasa kama hauyawezi matatizo, mpatie kijana fedha zake.
Nipe hata muda shehe wangu.
Hapana, kama matatizo hauyawezi, mpe fedha zake kabla sijaondoka hapa. Haraka sana mpe fedha zake.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unakuwaje tapeli tapeli bwana?
Le monde part en couille. Non.
Au sio mwanangu? Kwa hiyo mwanangu wa Mbagala unaenda kumchukua mtoto wa watu Kawe uje umlete Mbagala ili umfundishe tabia mbaya. Au sio? Yaani unaenda kumchukua demu Kawe, unamleta magetoni kwako hapo Mbagala, alafu ukifika magetoni unamuuliza umekula, unataka kujibuje? Mtoto akishua aulizwe umekula, nenda kanunue zaga weka pale, atakwambia mimi mwenyewe nimeshiba. Sio tena umekula umekula, unamfundisha tabia mbaya. Oya wanangu wa Mbagala, acheni huo ushamba. Ili onyo kwa wanaume wote, acheni huo ushamba. Mwanaume aulizwi, mwanamke aulizwi kwamba umekula au hujakula. Weka chakula, atakwambia nimeshiba. Shenzi kabisa.
Oya, mwanangu umesikia taarifa ya msiba wa Nongwa Mkulale? Hamjui? Nongwa Mkulale anakaa pale kwa kina Uchebe pale. Ndio pale kwa kina Uchebe sina papata pale.
Ndio yule jamaa fulani hivi mweupe mweupe hivi, mshikaji hivi anapenda sana kuvaa kanzu na mibuti.
Tulia, sio huyo, sio huyo. Kwa kina Uchebe unapajua? Nyumba ya hapa anakaa pale nani mzee Mkulale pale upajui pale anapokaa mzee Mkulale.
Wewe umjui yule jamaa yule mweupe mweupe? Hadi kuna siku moja alikujaga hapa. Hadi kuna
Wewe bwana sio huyo, kwa nini? Kwa kina Uchebe hapa anapokaa yule nani yule, sijui mzee nani mzee Mkulale pale. Ana mwanawe anaitwa Nongwa katika jina la ukoo.
wewe ngoja.
Anapenda kukaa katika nini pale katika ofisi ya Uchebe sana pale.
Ndio hadi kuna siku moja alikuwa anamsalimia akamlia buyu. Jamaa yenyewe fulani hivi yani tozi tozi fulani ukimuona yani mazingira kama bisho bisho fulani.
Sijapenda kupigana pigana. Mbwa.